Niwaombe sana wote tuendelee kuwasiliana. Kama kuna jambo mnalohitaji kusaidiwa, mseme mapema. Kuna mahali pengine inawezekana mkakutana na urasimu mahali fulani, mlezi wenu ni Wizara ya Madini. Niwaombe msisite kuja kwetu ili tuweze kuona kusaidia ni wapi tunaweza kuokoa maisha ya watu. Ndugu zangu, mimi nimepewa kazi ya kufungua kongamano hili, lakini wakati naelekea kumaliza, nataka niwaambie jambo moja. Uchimbaji madini pote duniani, sio Tanzania peke yake. Na nafurahi kwamba yako makampuni hapa wanachimba Tanzania, wanachimba na nchi nyingine. Kwa asili uchimbaji madini sio rafiki sana kwa mazingira kama hausimamiwi vizuri. Sio rafiki sana kwa mazingira kama hausimamiwi vizuri. Na imani yetu ni kwamba wakati unaanza kuchimba madini utakuwa umefanya hesabu zako vizuri, umejua rasilimali unayotaka kuichimba itakupa faida ikiwemo na kurudishia mazingira katika hali yake ya awali. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa Wizara ya Madini ni kwamba asingependa kuona na wala anasikitishwa anapoona eti kuna kampuni mahali fulani ilichimba ikawaachia Watanzania mashimo na ambayo yamegeuka kuwa makaburi ya kuwaua Watanzania. Hiyo ni laana kubwa ambayo tusingependa kuendelea kuiona. Ndio maana tumekuja kwenu tuzungumze pamoja. Isitokee tena mchimbaji yoyote anachimba halafu anatuachia mzigo mkubwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unachimba dhahabu, unatoa tuchukulie mfano dola milioni 50, lakini unatuachia gharama ya kurudishia yale mazingira kwenye hali yake dola milioni 100. Maana yake ni kwamba kwa kweli umekuja kutuletea hasara kama taifa na uwekezaji wako umekuwa mzigo kwetu. Tusingependa kuona Watanzania wanaendelea kulalamika. Tusingependa kuona Watanzania wanaendelea kuona kwamba sekta ya madini haisimamiwi vizuri. Na hapa niwaombe sana sana ninyi mliokuja kwenye kongamano hili, wenye makampuni makubwa ya migodi, walio wakati na wale ambao mmetumwa na wawakilishi wa wamiliki wa migodi yenu, mkawaambie tunaweza tukafanya jambo jingine, lakini sio kutelekeza mazingira katika awamu hii. Sisi Wizara ya Madini tutaendelea kuwapeni ushirikiano. Niwaombe mshirikiane na Tume ya Madini. Niwaombe mzingatie matakwa ya sheria ya kufunga migodi. Tumeshapata experience ya kutosha maeneo mbalimbali, na nitawapeni mifano michache. Sasa nikitaja kampuni msimaanishe kwamba namhukumu hapa. Mimi sioni raha sana ninaposikia kampuni fulani imepigwa faini kwa uchafuzi wa mazingira. Mnakumbuka hivi karibuni kule North Mara serikali iliamua kuipiga faini kampuni ya Acacia shilingi za Kitanzania bilioni 5.6 kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Faini hizo zinaweza kuendelea kwenye migodi mingine. Mimi ni muumini wa kuamini katika kuelekezana na sio kupigana faini na kukamatana, kwa sababu kwa kweli haileti tija. Haiwezekani mtu atoke kwao alete mtaji hapa ndani halafu mlipe jela, haina maana yoyote. Lakini inafika mahali inalazimika tufanye hivyo, kwa sababu wapo wengine kwa kweli miongoni mwenu wanajeuri sana. Unaweza ukamwambia bana, kuna tatizo hapa, halafu anakuletea barua ya kurasa 20. Concept anayozungumzia ni moja. Humu amejaza maneno however, moreover, nevertheless, no, we are tired. Tunachotaka sisi ni kwamba tunakubaliana in principle, tunataka kufanya hiki, wote tufanye kwa pamoja. GGM wameshaanza kupost, nawapongeza kwa hilo, lakini lazima mwanze kutuambia yale mapiti yenu mlionayo kule mnayafanyia nini, na kwa kweli watu wa tume wa approve huo mpango wenu. Bahati nzuri sana aliyepewa dhamana ya kuapprove hizo posting ni waziri wa madini. Kwa tarehe ya leo ni mimi nitakuwa waziri wa mwisho kukubali approval yoyote inayopostiwa ya rehabilitation iwe na thamani ndogo. Mimi nisingependa niweke kwenye record umri wangu huu wenyewe kama mnavyouona wa kuonekana waziri ambaye aliruhusu mazingira yachafuliwe.
Niwaombe sana tushirikiane, mkutano huu muwe huru, mzungumze kwa uhuru, na mtendaji wa Tume ya Madini wasikilizeni hawa. Hawa ndo wanaolipa kodi, wasaidieni, waleeni. Wale wenye jeuri tafuteni namna nzuri ya kuwafundisha kuacha jeuri, na naamini kwa sasa hivi wamepungua sana, wamepungua sana. Shayo anaweza kuwa shahidi. Mfumo wa zamani bwana, ulikuwa ukienda kwenye mgodi mkubwa, hata kama ni waziri, yani kama unaenda kuimba kwaya tu, unatoa maelekezo hapo, umekasirika, ukitoka hamna kinachotokea. Kwa nini? Kwa sababu huyo anaitwa mtakatifu mwekezaji, haruhusiwi kuguswa hata akivunja sheria. Tumeshahama huko sasa hivi, tunaheshimiana na sisi tunataka tuwaonyeshe mapenzi yetu kwenu. Mtu akikugusa kwa kukuonea, kwa kweli mtu ambaye atakuwa wa kwanza kupiga kelele kwa ajili yako atakuwa Wizara ya Madini, kwa sababu ni wajibu wetu kuwalinda nyie, muendelee kuwekeza kwenye mitaji yenu, na sisi tupate kodi kama taifa na ajira kwa Watanzania. Ndugu washiriki, liko jambo jingine hapa mwenyekiti wa Tume ya Madini amelieleza, halina uhusiano na muktadha wa shughuli ya leo. Jambo lenyewe ni local content. Nimelizungumza kwa lugha nyingi sana, nimelizungumza kwa chapter nyingi sana, na kwa kweli nimelizungumza kwa hisia tofauti tofauti sana. Imani yangu ni kwamba maelekezo yote ambayo Tume ya Madini wameyatoa na yale aliyoeleza mwenyekiti wa Tume ya Madini mtayafanyia kazi. Nisingependa kuona wala kusikia eti kuna kampuni nyingine haitekelezi matakwa ya local content. Juzi moja hapa watu wa Barrick watakuambieni kuna timu moja imeenda kule kwao kwenda kuangalia, watakuwa mashahidi. Tumekuta vitu vya ajabu kidogo, na kwa kuwa wako hapa, naomba nichukue nafasi hii kuwataka hilo jambo lisijirudie. Haiwezekani mgodi wako ukageuka kuwa kichaka cha watu ambao wanavunja sheria za nchi alafu tunyamaze. Haiwezekani. Na naomba sijui niwaambie waelewe, it won't repeat again. It is something that no one will tolerate it. You have workers, let them correct and gather proper documentations so that they work in a way it is required by the law. Because it is pity if you find someone, for instance, a Kenyan holding a Tanzanian passport. This is cheating and purely it is against the law. And no one will tolerate that. Nilitaka niwaambie hiyo kwa sababu tukio hili kwa kweli limenisikitisha kama waziri wa madini, na naomba niwaombe wote mlioko kwenye migodi hii mzingatie matakwa ya sheria. Ndugu zangu wachimbaji wa kati, msijifiche kwenye kichaka cha kwamba sisi ni Watanzania wanyonge, kwa hiyo kuna sheria nyie haiwahusu. Hapana. Ndugu yangu wa Mundarara yuko hapa, lazima ulete mpango wa namna gani utarudishia mazingira kwenye maeneo ya Wamasai kama ulivyoyakuta. Nimefurahi nimekuona huko hapa. Kwa hiyo hakuna mtu anabaki salama. Tutaendelea na sisi kama wizara na Tume ya Madini kuwasimamia wachimbaji wadogo ambao wao wanapaswa kuwasilisha EPP ili wasichafue mazingira kwa kiwango cha kutisha. Basi nimalizie tena kwa kuwashukuru sana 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 kwa kuja.